Machi 8 kila mwaka wanawake kote duniani huadhimisha siku yao kimataifa. Kauli mbiu ya wanawake duniani kwa mwaka huu inasema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo kwa jamii. Wakati wanawake wakiendelea kusherehekea siku hii, hali ni tofauti kwa Esther Jonasi Maganya, mkazi wa Himo. Maisha yake yamegubikwa na hali ya simanzi, na hii ni kutokana na kujawa na mawazo ya namna gani atalea watoto wa kaka yake.
Hawa watoto ni watoto wa mdogo wangu ambaye tumezaliwa tumbo moja, ambaye ananifuata mimi mgongoni. Alioa mke wake wa kwanza ndo mamake na hao watoto ambao walikuwa wanaishi Dar. Lakini wakiwa wanaishi Dar, yule binti aliumwa, mtoto wake huyu hapa anaitwa Joseph akiwa na mwaka na miezi 5. Alichanganyikiwa akawa kichaa. Na walikuwa watu wana maisha yao mazuri tu, wamepanga vyumba vyao viwili na bwanake ana bajaji. Sasa alivyoumwa kule Dar, wakawa wanampeleka kwenye maombi, ikaja ikashindikana. Wakasema arudishwe kwao Rombo, ni mizimu ya kwao. Wakamleta akapelekwa Rombo, akazidi kuwa kichaa. Baada ya muda tena bwanake naye ile hali ikamkumba ya ukichaa. Wakati huo akija huku nilimchukua huyu mtoto kwa sababu ni wa mwaka 1 na miezi 5, nikakaa naye. Baada ya kukaa naye akaenda Rombo. Kule Rombo hali ikawa mbaya mama yao. Wakaomba nimchukue nimzungushe kwenye maombi. Nikamchukua nikamzungusha kwenye maombi. Nimemzungusha karibia miaka 2, lakini bado hali haikukaa sawa.
Nyumbani kwa Esther ana familia ya watoto watatu sasa, wawili wakiwa ni watoto wa kaka yake ambao mmojawapo alishindwa kuendelea na masomo kutokana na kukosa fedha ya kununua vifaa vya shule pamoja na chakula.
Huyu mtoto ni mkubwa kwa huyu anaitwa Christopher. Wakati huo akiwa Dar alikuwa yuko kwa kakaangu, lakini mke wa kakaangu hakumpenda huyu mtoto, sijui sababu nini. Huyu mtoto akawa anashinda mtombezi mpaka kuna siku wenzio walikufa baada ya kuwa anaenda kudungua maembe juu, yale maembe kumbe maji yakaja wakadondoka kwenye maji wakafa, yeye akapona. Ile hali mimi nilivyoisikia nikasema kwa sababu niko na mdogo wake, naomba nimchukue na huyu nikae naye kwa sababu sisi mama yetu amefariki. Mama angekuwepo angebeba hao ni wajukuu zake. Kwa hiyo ikabidi mimi nichukue mzigo huu. Wakaja, wakati huo mimi nilikuwa naishi na mume wangu. Nimekaa nao, huyu ameanza darasa la kwanza nikiwa naye na mama yake. Baadaye huyu naye akaja akaingia darasa la pili. Lakini mama yake akazidi kuwa hali mbaya. Na wakati akiwa tena na mtoto mdogo wa kike, mimi nilishindwa kwa sababu baada ya mume wangu kupata ajali akaondoka. Yaani nilimtibu hapa Himo kwa miaka kama 2 akawa haponi. Sasa mimi nikawa nauza vitu na mtibu mume wangu na huko watoto na wahudumia.
Ajali aliyopata mumewe kumhudumia na baadaye baba kudaiwa kukimbia familia ni vitu vilivyoongeza changamoto kwa mama huyu, akieleza kushindwa kuendelea kuwahudumia watoto wa ndugu yake mara baada ya watoto hawa kuhitimu elimu ya msingi.
Walivyomaliza darasa la 7 nikawasihi mimi kipato changu, kwa sababu nilikuwa na saluni kubwa na nilikuwa napamba maharusi, lakini baada ya tukio la mume wangu kupata ajali, vile vitu nikawa nauza na mhudumia mume wangu, nauza na mhudumia. Sasa hao walivyokuja kufaulu kuingia form 1, ukweli niliyumba nikawa nashindwa.
Kilio cha Esther Maganya kikawafikia wanawake wa Bodi ya Kahawa Tanzania TCB, wakagonga hodi kwa mama huyu wakitumia siku ya wanawake duniani kupeleka moyo wa mawingu na kurejesha tabasamu kwa watoto hawa.
Kwa kusaidiwa na uongozi wa Bodi ya Kahawa, sisi kama wawakilishi wa wanawake wa Bodi ya Kahawa Tanzania tumekuja kumshika mkono mwanamke mwenzetu katika siku hii ya wanawake duniani. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, mwezeshe mwanamke kuharakisha maendeleo. Tumependa kumshika mkono mwanamke mwenzetu aliye na jukumu zito la malezi kwa kumsaidia kumsomesha kijana huyu ambaye anatakiwa kurudi shuleni mpaka hapo atakapomaliza kidato cha 4.
Katika kumgusa, tunamgusa kijana wake ambaye alishindwa kuendelea na masomo. Hivyo tumeweza kununua baadhi ya mahitaji kwa ajili ya shule kama sare ya shule, viatu, mabegi, madaftari na kalamu na vitu mbalimbali ambavyo vitamwezesha kijana huyu kuweza kufikia malengo yake. Tunajua anatamani na tunajua huyu ndio rais wa kesho, ni waziri wa kesho, ni mbunge mtarajiwa na mambo mengine. Kwa hiyo sisi wanawake wa Bodi ya Kahawa tumekuja kama wawakilishi kuendelea kumshika mkono mama huyu kupitia huyu mtoto.
Mara baada ya wanawake hawa kukabidhi msaada wa sare za shule, chakula pamoja na kiasi kidogo cha pesa kwa familia hii, hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwa mwanamke Esther Maganya, shangazi wa watoto hawa.
Kwa akili zangu nisingeweza, hata nifanyeje nisingeweza. Nimeelemewa na mzigo, nimeachwa na mwanamume kwenye wakati mgumu. Nimemhudumia, amekimbia, ameniacha kwenye madeni, sina vitu vya saluni, nipo nao ni watoto nao wale, nilishindwa kuwatupa, nipambane nao mpaka saa ya mwisho. Mpaka leo napambana nao, hawajui mama, hawajui baba. Mimi ndo unaniangalia kama shangazi ambaye kila kitu kinahitaji niwafanyie, hata wakiumwa ni mimi wananiangalia. Nina madeni, ninadaiwa hata kodi za nyumba, lakini nashukuru wenye nyumba wananivumilia kwa sababu wanajua changamoto yangu, wanaijua. Nikipata nawapa. Ombi langu mimi kwenu nyie wa mama na hata Watanzania watakaonisikia, mimi ni mama napambana, lakini nikiwezeshwa naweza. Na kuaga ni mjasiri, lakini nimeshindwa kwa sababu ya kukosa mtaji. Kama nikiwezeshwa mtaji wa pale saluni, maana mimi fani yangu ni kusuka nywele. Nilijifunzia Nairobi na najua kazi kweli kuzifanya, lakini tu ni changamoto ile nikosa vifaa vyangu baada ya kuwa nauza na mhudumia mwanamume alonikimbia akaniacha. Nikiwezeshwa mtaji na vifaa ili nisiwe naombaomba hivyo, maana nikiombaomba sana naonekana kama ombaomba. Hata hao watoto wakishinda njaa, huyu dada ni jirani yangu, sometimes nakosaga hata hela, yeye ndo anatoa hela ananisaidia, anajua mapito yangu, lakini yote mimi napambana. Naombeni wa mama, ikiwezekana hata mtaji mnisaidie ili nisiwe ombaomba pale wanapoishia wafadhili kunisaidia na mimi niendeleze, maana sijashindwa kuendeleza, ila tu ni mtaji umenikosa na vifaa, lakini napambana. Nimepambana toka wadogo mpaka sasa. Najua hata ili mmenishika, mkiniwezesha nitajitahidi kuendeleza pale mlipoishia, nisiwe ombaomba kusumbua watu wengine. Nawashukuru sana akina mama wote mliofika kunisapoti. Si kwa uwezo wenu, yawezekana Mungu alikuwa na sababu na nyie. Nasema asanteni na Mungu awabariki.
Kijana Christopher Maganya ambaye kwa sasa atalazimika kukalili kidato cha kwanza, hapa akatoa neno la shukurani kwa Bodi ya Kahawa Tanzania TCB baada ya kumrejeshea tabasamu.
Cha kwanza nashukuru wa mama kwa kunisaidia na kunifanya niendelee shule, na namshukuru shangazi yangu kwa kunipambania nirudi shule. Na mimi nawaahidi sitawaangusha, nitapambana kusoma. Na changamoto kama shangazi alizozungumzia, naombeni msaidie. Na kuna mdogo wangu yupo Rombo na yeye ana miaka 3, naombeni kama mnaweza kumsaidia msaidie.
Na huu ndio ukawa wito wa Naishoki Lukumai kwa wanawake katika kusaidia changamoto zinazowakabili wanawake wenzao hususan katika malezi ya familia.
Wito katika jamii yetu inayotuzunguka, tunajua mama ndio mlezi katika familia, na kuna wanawake katika nchi, katika jamii inayotuzunguka wameweza kufanikiwa. Tunaomba wale ambao wana nguvu kidogo tu, unaweza usiwe tajiri, usiwe na jina, lakini ukawa na chochote kile ambacho unaweza kugusa maisha ya mtu mwingine akaweza kufikia malengo. Tunajua jamii ina tabia ya kusema mtu anapokufuata kueleza jambo lake, unamuita ombaomba, unamkatisha tamaa, unamrudisha nyuma. Kama siku ya leo ya wanawake, tunaombea wanawake wenzetu kwamba Tusiwabeze wale ambao hawajaweza, tutafute namna ya kuwasaidia. Pia tunaweza tukatumia halmashauri zetu husika, tukaenda kuwafuata afisa ustawi wa jamii kujua wale ambao wana mahitaji. Kama sisi bodi ya kahawa wanawake tulifika kwa afisa ustawi wa jamii Mr. Furaha akatupa mwongozo kwa yule ambaye anawiwa kusaidia wengine afike kwa viongozi husika, hata wa vijiji na hata ngazi ya juu. Na kingine kikubwa ni kwamba tunapaswa sisi wanawake kwa wanawake, kuna kauli mbiu inasema wanawake hatupendani. Tunamwona Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuondoa hiyo dhana potofu, kwa kuwa tukiangalia katika uongozi wake ameweza kuwapa wanawake nyadhifa mbalimbali. Siku ya leo tunakumbushwa kwamba wanawake tunapendana, wanawake tunaweza bila kuwezeshwa.
Dickson Busagaga, Clouds TV, Kilimanjaro.